Niko na mwanangu wa nguvu. Yaani siku zote mimi nimejua ndugu yangu ulifumaniwa ukapatikana kwa kabati.
Ah ah.
Yaani mimi ndo najua kupanga vipindi, lakini wewe ni master.
Na kabisa.
Ah, wewe ni master mwanangu.
Kabisa. Yaani nilipata feedback nyingi sana kutoka Kenya.
Kenya walikutambua, unajua Kenya walikuona uko ndani ya kabati, unasema kwamba mimi nauza mayai, nimetaka niambie bwana yake hayuko.
Nilikuwa nimletea mayai. Hayupo.
Alafu sasa ndio ulimalizia, wewe baba kukubwa na I say hizi vitu zote zilikuwa ni za mchongo mpaka inakuja ina hit Kenya, tunashangaa da, kumbe jamaa mazee ilikuwa ni comedy, yani comedy to the next level. Yani mimi najua bwana, unajua nikirushwa kwa swimming pool pale Kenya tulikuwa nadhani ni ukweli jamaa karushwa, kumbe ilikuwa ni ya mchongo, lakini yako haijawahi kukua compared na yoyote.
Kabisa.
Mpaka mimi nimebaki kii, mpaka leo mimi nimebaki kii, ndio unanitoa kwa kii.
Kwa nawe uliiona? Wewe uliiona wapi kwa mara ya kwanza?
Niliona Kenya ile trend, hii clip ile trend Kenya more than even Tanzania.
Aje.
Brother, unajulikana Kenya kushinda Tanzania kwa sababu gani? Umeketi kwenye kabati, unasema hivi kwa baba mkubwa anakuambia, alafu jamaa anakuambia mimi nabaki na wewe, wacha ni wewe na yaani kama kukata marinda mwanangu.
Mimi nabaki na wewe.
Yote tano tisa tunasema hivi. Mazee, mimi nimefurahia sana. Tuko pale panaitwa Mbeya.
Mbeya,
Not Mbeya, not Mbeya, Ipinda, Kyela.
Ipinda, Kyela.
Hii ziwa hapa inaitwa ziwa Nyasa.
Inaitwa ziwa Nyasa.
And let me be very honest with you guys. For the first time tumekuja kwa ziwa ambao ni hii ni lake, hii ni fresh water. Na ukiangalia pale pembeni the other side, pale ni Malawi, si ndio?
Yeah,
Ile ni boda ya Malawi ile.
yeah.
Papa.
Tunashuti babu.
Hamna shuti. Ah, sababu.
Yeah.
Unasikia? Ile ni boda ya nini?
Hiyo ya Malawi.
Ile ni boda ya Malawi.
Yeah.
So pale kando ukivuka unakutana na wa Malawi.
Wa Malawi.
Lakini ndugu yangu mimi kitu chenye imenishangaza ni ya kwamba mama amefanya kazi ambayo mimi siwezi kusema.
Kabisa.
Tuko na lami hadi kwa bahari.
Hadi kwa bahari. Kwa ziwa.
Mimi sijaiona shehe. Mama Samia Suluhu amefanya kazi ambao mimi naweza kusema ya kwamba Mungu ampe maisha marefu sana. Mungu amsaidie ampe maisha marefu sana kwa sababu over 950 kilometers, kilomita 950 lami imeingia mpaka hapa ndani.
Yes. Kabisa.
Jana mimi nimeshangaa, nimekuwa kwa one of the clubs hapa, watu wanasherehekea, wanaona vile Yanga inachapa timu ya nje.
Yeah. Aya.
Alafu unajua wanasherehekea nini?
Hey.
Ati mama akasema kila gol moja milioni 5.
Milioni 5. Milioni 5.
Hakujawahi tokezea rais ambaye anatoa milioni 5 kwa kila gol kwa timu yake, anakuambia ukimpiga huyo tunakupa. Jana umeenda na milioni 30.
Milioni 30. Can you imagine?
Simba wanacheza kesho.
Leo.
Simba wanacheza leo.
Leo.
Jamani Simba milioni 5 kwa kila goli ndio. Pigeni watu goli 20, mchukue milioni ya mama, milioni sasa milioni 20, goli 20 tukipiga na nini?
Na 5 milioni 100.
Na 5 milioni 100 watu wa Simba mnaenda nao. Na ndo maana najisifia na vimba kama Mnyakyusa, kiburi kama Mnyakyusa ya kwamba ha mama najivunia mimi chawa mama.
Nyakyusa.
Kwanza leo mimi chawa mama.
Naijua hiyo.
Lakini unatekwa wewe. Au unatekwa.
Naijua. Ah, natekwaje?
Au unatekwa. Wewe unajua kuna mwanamke mtu.
Natekwaje? Mimi natekwaje?
Unaona mwanamke mtu.
Mimi natekwaje? Na mimi nakuja nataka. Ah!
Nashukuru bro. Unajua nimesema juzi mimi ni chawa mama, sijui mmekubali ama mjakubali.
Tumekubali, imepitishwa
Eh?
Na mama naye pia
miaka 5 tena,
Mitano
sema ni swala tu la kwamba swala la muda tu.
miaka 5.
Lakini mama ana
Mimi sasa chawa mama, nimefurahia kazi ya mama. Juzi nimesikia mama amesema ukifunga bao moja kama wewe ni Yanga ama Simba, milioni ngapi?
5
5. Jana wamefunga bao ngapi?
3.
6.
Sita.
Wana milioni 30.
Sita hawa.
Milioni 30.
I imagine sasa mna president kama huyo.
Sasa leo Simba inacheza na Al Ahly Tripoli.
Na Al Ahly Tripoli.
Wanapiga ngapi?
Leo itabidi tupige 4.
4 tujitahidi hamna 4.
4
Waweke 10 bana. Waweke 10, waweke 10.
Karibu Tanzania.
Nashukuru bro.
Tunakupenda.
Nashukuru bwana. Na mimi nimekuja kutoka huko kote, tunaambia watu tuko hapa Kyela, ambao ni kilo 950 kutoka Dar es Salaam. Na tumekuja na lami mpaka kwa bahari. Kata si ya nani? Ya Mama Samia Suluhu.
Leo tunachozungumzia ni ule ujirani, alafu mtu wa jirani anamkubali mama.
Alafu Yes.
Leo hii sisi tunakubali wewe kwa sababu na wewe unamuelewa mama.
Yes. Ndio.
Ndio maana.
Alafu kitu kingine nataka niwamalizie kwa kusema ya kwamba sisi tumepitia maandamano kama Wakenya. Tumepoteza maisha ya watu wengi.
Sana.
Ile Kenya tulikuwa tunajivunia ni kama Ulaya imeharibiwa mpaka imerudi chini. Ninaomba na wasii mkirudi pale vijijini muongee na mandugu zetu ambao ni nyinyi ya kwamba maandamano haifai kwa nchi ya Tanzania. Mama anaongoza nchi vizuri, sisi wenyewe tunampenda mama, tunamtamani mama.
Kama mumtaki basi mtupee.
Haiwezi.
Hatuna tunaomba.
Haiwezi. Tunaona kwenu kuna shida, sisi tulete shida kwetu hatutaki.
Msikuwa kama Kenya.
Haiwezi kutokea hiyo. Haiwezi kabisa.
Nashukuru bro. Unajua nimesema juzi mimi ni chawa mama, sijui mmekubali ama mjakubali.
Tumekubali. Imepitishwa.
Na mama naye pia
Miaka 5 tena.
Mitano
Miaka 5.
sema ni swala tu la kwamba swala la muda tu. Lakini mama ana appreciate.
Mimi sasa chawa mama, nimefurahia kazi ya mama. Juzi nimesikia mama amesema ukifunga bao moja kama wewe ni Yanga ama Simba, milioni ngapi?
5.
5. Jana wamefunga bao ngapi?
3.
6.
Sita. Huyu hajui sita hawa.
Wana milioni 30. Milioni 30.
I imagine sasa mna president kama huyo.
Sasa leo Simba inacheza na Al Ahly Tripoli.
Na Al Ahly Tripoli.
Wanapiga ngapi?
Leo itabidi tupige 4.
4 tujitahidi 20.
4 au 5.
Waweke 10 bana.
Timu ngumu ile.
Waweke 10, waweke 10.
Karibu Tanzania.
Nashukuru bro.
Tunakupenda.
Nashukuru bwana. Na mimi nimekuja kutoka huko kote, tunaambia watu tuko hapa Kyela, ambao ni kilo 950 kutoka Dar es Salaam. Na tumekuja na lami mpaka kwa bahari. Kata ya nani? Ya Mama Samia
Mama
Leo hii tunachozungumzia ni ule ujirani, alafu mtu wa jirani anamkubali mama.
Suluhu. Alafu Yes.
Leo hii sisi tunakubali wewe kwa sababu na wewe unamuelewa mama.
Yes.
Sio ndio maana.
Alafu kitu nataka niwamalizie kwa kusema ya kwamba sisi tumepitia maandamano kama Wakenya. Tumepoteza maisha ya watu wengi.
sana.
Ile Kenya tulikuwa tunajivunia ni kama Ulaya imeharibiwa mpaka imerudi chini. Ninaomba na wasii mkirudi pale vijijini muongee na mandugu zetu ambao ni nyinyi ya kwamba maandamano haifai kwa nchi ya Tanzania. Mama anaongoza nchi vizuri, sisi wenyewe tunampenda mama, tunamtamani mama. Kama mumtaki basi mtupee.
Haiwezi.
Hatuna tunaomba.
Haiwezi. Tunaona kwenu kuna shida, sisi tulete shida kwetu hatutaki.
Msikuwa kama Kenya.
Haiwezi kutokea hiyo. Haiwezi kabisa.
Kwa.